Okundi. Ogundi, yeah. So kuja hapa mbele kama umeingia, Elder alikuwa anakutafuta. Yes. Sawa sawa. So kwa wakati huu nataka nimpishe pastor wetu ambaye ni station director, Pastor Vincent Ronoh, ili aweze kushika sasa usukani mpaka mwisho. Wangapi wanasema Pastor Vincent Ronoh karibu? Asanteni sana.
Asante sana. Mnaopendwa na Kristo, wasafiri wa mbinguni, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo wana Central? Muko na furaha mwaka huu? Naona mumerembeka kabisa vizuri sana mnapokuwa district ya Central. Tunafurahi sana tunapowaona na tunapokuwa pamoja nanyi. Nyinyi mnabeba jina la station yetu ya Central. Kwa hivyo tunafurahi sana. Ningependa niweze kuwapa salamu. Tangu asubuhi tulipotoka tumekuwa na huduma katika Medium Prison. Tumebatiza wapendwa wetu ambao wanakaribia 70. Kwa hivyo tunashukuru na tunafurahi mnapokuwa Central. Hiyo ni mibaraka ya ajabu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hao waliweza kutupa salamu. Mnazipokea jameni? Ninafurahi pia kwa sababu nilipata wawili. At least wawili niliwapata kutoka pale ambao wanatoka katika eneo zetu pahali ambapo tunahudumu. Watakapomaliza tutaenda kuwasindikiza waelekee nyumbani. Kwa hivyo ni asante sana kwa kazi nzuri ambao mnafanya mkiwa Central katika institutions hizi zetu za prison. Hiyo ni kazi kubwa na ni mzuri sana. Mbarikiwe sana. Ningependa pia nikaribishe mke wangu hapa pamoja nami, tumeandamana pamoja naye aweze kuwapa salamu. Pahali ambapo hapo asimame awasalamie.
Happy day. Happy Sabbath and good news.
Asante sana. Basi tumekuwa hii, nitakuwa na huduma hii pia. Hii ni second service, alafu niende ya tatu, then I go to the fourth one. Nitakuwa na ingine Cheptingting, nimalize nitoke niende Kiptugumo. Kwa hivyo ningependa vile ambavyo mumeona wapendwa wetu wamekusanyika hapa, nataka tuweze kujipanga. Tulisema wake zao wasimame. Okay, kumbe wamesimama nyuma yao. Then us, nataka sasa kidogo hivi. Muende tu hivi. Vile hii wing mtakaa tu upande huu, hakuna shida. Hata mkikaa hivi tusonge hivi kidogo, alafu hao wasonge hivi kidogo. Yeah. Bas. Asante sana, asante sana, asante sana. Pastor, ninashukuru sana. Pastor Ngeno, ninashukuru kwa makaribisho ambao umeweza kunikaribisha katika district yako ya Kericho Central. Kwa hivyo Mungu azidi kukubariki na huduma hii ambao unatoa katika kanisa na district hii ya Central. Uzidi kubarikiwa. Asante. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka tuende kwa haraka katika sehemu hii ambapo tunataka tusome katika Biblia zetu waraka wa kwanza wa Timotheo. Hii ndiyo fungu ambalo tumekuwa tukisoma mara nyingi kuhusu wapendwa wetu ambao wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma ya kutukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu linakuwa na mipango ya kuweza kuongozwa, kuelekezwa. Tunapokuwa na viongozi kanisani, elders wanakuwa wachungaji wazuri wa kondoo. Na tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Timotheo 3 mstari wa kwanza, tunaona sifa nzuri, sifa za wazee wa kanisa ambao wanaitwa viongozi wanayeongoza kanisa la Mungu, church leaders.
Qualification for church leaders. Na hapa inasema ya kwamba qualification for overseers. Hawa ni wale ambao wanaangalia na kuongoza kanisa la Mungu. Hawa ni elders. Na sehemu ya kwanza, fungu la kwanza inasema ya kwamba ni jambo la kuaminika ya kwamba mtu akitamani kuwa kiongozi wa kanisa anatamani kazi nzuri. Hii kutamani sio ile tamaa ambayo inatokana na mambo mengine. Hii ni uongozi wa Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu anayeitwa kiongozi. Sifa ya kwanza ni kwamba anakuwa na kutamani, kwa sababu amejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, anaongozwa ili kwamba aweze kuwa na tamaa, nia nzuri ya kuongoza kanisa la Mungu kuelekeza kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo hii si tamaa ile ya vyeo na kutawala, hapana. Hii ni tamaa ya kuwa unaongozwa na Roho wa Mungu uweze kuongoza kanisa lake, uweze kuwa mchungaji mzuri kama vile Kristo anavyokuwa mchungaji mzuri katika maisha yetu. Jambo hili inaposomwa, watu wengi wanasema ya kwamba hata mimi nahitaji kuwa mzee wa kanisa ili kwamba niweze kutoa mamlaka, niweze kutawala, niweze kuonekana ya kwamba mimi ni elder. Hapana, hiyo sio sifa ile mzuri. Unajua mtu hawezi kujisifu, bali kama ni kujisifu, unajisifu kwa sababu umejua Yesu Kristo kuwa mwokozi wao. Kwa hivyo mara nyingi viongozi wanatofautiana na fungu hili. Wengi wanasema ya kwamba si mbaya niweze kutamani kuwa mzee wa kanisa, na wengi wanafanya kampeni, wengine wanafanya mambo mengine waingie katika uongozi. Na tunaona hii katika shida ya leadership ya kanisa. Sehemu zote, ngazi zote za kanisa, watu wanakuwa na tamaa mbaya ya kuweza kuongoza bila kukuwa na Roho wa Mungu. Unajua mtu anapotamani bila kuongozwa na Roho wa Mungu, yeye atakuwa anafanya mapenzi yake. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba mtu akitamani kuongoza, yeye akijazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye anatamani kufanya kazi nzuri ya kutukuza Mwenyezi Mungu. Fungu la pili inasema ya kwamba bishop ambaye yeye ni kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa, anahitajika kuwa mtu ambaye asiyelaumiwa, mtu wa mke moja, yeye anayejua kuongoza, anayekuwa na tabia nzuri, yule mtu ambaye ako na sifa nzuri, anayeweza kuongoza ama kusimamia, kujua jinsi ya kusimamia, mkaribishaji anayejua kukaribisha watu. Fungu la tatu inasema ya kwamba sio mtu ambaye anaelewa mvinyo, ama sio mtu ambaye anayejua kupiga watu, sio mtu ambaye bali hawezi kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, yeye ambaye hawezi kuwa na tamaa na vitu mingi. Sio mtu ambaye anaelewa mvinyo, sio mtu ambaye anaelewa maneno kiasi ya kwamba anaanza kupigana na watu. Unajua kuna watu ambao ni wazuri sana kwa sababu amelewa maneno, anajua jinsi ya kuzungumza mazungumzo ambaye inaumiza watu wengine. Kiongozi hatakiwi kuwa mtu wa namna hiyo, anayejua kupiga watu, sio mtu ambaye anapigana na watu kwa maneno na mambo mengine. Saa zingine hata mtu ambaye anayejua kumenyana na watu kwa maneno, si ni rahisi sana hata kushikana kupigana vita. Umesikia watu wengi wakipigana vita kanisani. Kwa hivyo Biblia inakataa maneno haya. Hapo inaendelea fungu la 4 inasema ya kwamba anayejua kutawala, kuongoza nyumba yake vizuri, anayejua kufundisha watoto wake waweze kumtii Mungu, anayejua kusimamia nyumba yake vizuri. Unajua siri ya kuwa kiongozi mzuri ni kwamba unaanzia nyumbani. The best church elder ni yule elder mzuri ambaye anajua kuwa elder mzuri nyumbani. Anajua kuongoza kwake vizuri, anajua kuketisha watoto wake waweze kumtii Mungu na kumcha Mungu.
Ndiye yule ambaye ataweza kuchaguliwa kuwa kiongozi kanisani. Fungu la 5 inasema jambo hilo. Kama mtu ajui kuongoza kwake vizuri, itawezekanaje aweze kutunza kanisa la Mungu? Haiwezekani. Kwa hivyo yeye amekuwa mfano mzuri kule nyumbani. He is the best father. He is the best husband kule nyumbani. Anajua kuketisha wote, kuwaelekeza kumcha Mwenyezi Mungu. Fungu la 7 inasema ya kwamba lazima aweze kuwa na sifa nzuri ndani na nje ya kanisa, ili asije akaangukia mtego ya yule mwovu shetani. Kwa hivyo mzee wa kanisa ni yule mtu ambaye hata akiwa katika mtaa, yeye watu wanatamani aweze kuwa ni mzee wa mtaa, mzee wa nyumba kumi, hata aweze kuwa ni councillor ama MCA, kwa sababu ako na sifa nzuri kanisani na hata kule nje. Hiyo ndio jambo ambalo linahitajika kwa kiongozi ambaye anaweza kuongoza kanisa la Mungu. Haya, fungu la 8. Fungu la 8 inasema ya kwamba likewise to the deacons, vile vile na mashemasi nao pia. Sio watu ambao wana ulimi mbili, sio watu ambao wamezoea kutumia mvinyo sana, sio watu ambao ni walafi, bali ni watu ambao wanaojua kushika siri ya imani katika dhamira iliyo sawa. Hawa ni deacons pia, na wajaribiwe kwanza kabla hawajaingizwa katika ofisi hii ya kuwa deacons. Deacons nao pia wanawekewa mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu za huduma takatifu ambazo wanazifanya kanisani. Hawa wanaongoza wakati wa meza ya Bwana na ibada zingine, wakati wa ubatizo na mipango mingine kanisani. Nao pia waweze kuwa ni watu wazuri, watu ambao hawatumii mvinyo. Wale watu ambao hawalewi maneno zaidi. Ni watu ambao wako na kiasi katika maisha yao. Fungu la 10 nasema ya kwamba wajaribiwe kwanza kabla wajaingizwa katika ofisi hiyo, wasiharakishwe. Wanaojua kushika siri ya imani. Unajua deacons ni watu wa ajabu sana. Saa zingine wanapokuwa kanisani, ibada inapoendelea, wanashika siri ya imani. Hata maombi saa zingine wanapoketi wakijipanga katika pembe zote za kanisa. Kuna wale ambao wanahusika katika kuweza kupokea sadaka. Kuna wengine ambao wanashikilia mambo ya oda katika kanisa, vile watu wanakaa. Wengine wanakaa pembeni, wengine wanakaa hata hapa nje kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao wanaotembea ovyo ovyo kanisa, nje ya kanisa. Hao wote wanapokuwa katika sehemu hizo zote wanashika siri ya imani. Wakiona kanisa wameanza kusinzia, mahubiri inapoendelea, wanaanza kupiga magoti ama wanaanza kuomba pahali ambapo wako, ili shetani asipate nafasi ya kunyemelea kundi la Mungu. Wana siri ya imani. Wakiona watoto wanacheza cheza wakati ibada inaendelea, saa zingine hata kuliko kwenda kuwazungumzia na kuwashika watoto na kuwachapa, wengine wanaanza kuomba ili Roho wa Mungu aweze kuwagusa watoto hao. Hii siri ya imani. Hivyo deacons kuwa katika hali hiyo. Fungu la 10, 11. Nasema ya kwamba vile vile na wake zao lazima waweze kuwa ni wale wako na heshima nao pia, sio wasengenyaji, sio watu ambao ni slanderers, ni watu ambao ni sober, faithful in all things. Watu ambao wanaoaminika pia. Deacons pia wanakuwa na wake zao. So unapokuwa deacon kanisani, mke wako pia ana sehemu kubwa. Ikiwezekana hata saa zingine a family can be chosen to be, mzee anapokuwa deacon, mama anakuwa deaconess. Kwa sababu hii ndio siri kubwa ya kanisa. Unapokuwa deacon, hata mke wako pia anahusika katika kazi hii, ili kwamba asihusike katika hali ya kusengenya watu wengine. Deacon ataweza kukuwa na huduma, kazi kubwa kanisani. Sasa mama mke wake ataweza kusema ya kwamba huyu mzee wangu huyu amekuwa na tabia ambayo si mzuri. So ni vizuri sio asiwe mama ambaye anayejua kusengenya. Hapana. Aingizwe katika kazi pia ya huduma. Kwa hivyo siku ya leo Tumebarikiwa tunapoendelea katika fungu la 13, tumebarikiwa kuwa na watenda kazi hawa ambao watawekewa mikono na tunataka tuweze kuwa tayari. Elders wamesimama upande huu na upande huu. Hawa ni ordained elders ambao wameshikilia, wamechunga mikono ambayo iliweza waliwekewa, na wako tayari tuweze kufanya kazi hii ya kuwaombea na kuwaweka mikono the elders pamoja na deacons. Baada ya hawa tutaita deaconess wote pamoja na viongozi wa kanisa pia wakina mama wa kike waje mbele, tutawaombea. Lakini tutamaliza na huduma hii ya ordination. Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu. Bas, karibu sasa. Nataka tuanzie elders. Wacha tuanzie elders. So elders wote kwa mpaka wapi? Hapa ni mwisho. Bas. Elders umesonga sasa. Pige mstari. Kabisa na nafasi sasa. Songa kidogo. Elders sasa. Sasa wake zenu wasonge nyuma, elders wapate nafasi ya kupitia sasa. Yes.
Ungekuwa nyuma ya wake zao.
Kuja
Ndio. Unajua kuna vitu mingi narekebishaga kwa kanisa, wanawake wanasema ninapinga.
yani huu ni upande.
Unajua wewe saa hii na mke wako na mume wako ni kitu moja. Hapo roho chafu imeingia tayari. Unajua nasema unapokuwa na kazi, mke wako ndiye anakushikilia. Wewe
Baba Mungu wetu wa mbinguni unayetupenda, tunakushukuru wakati huu kwa mibaraka hii ambayo uliweza kutunukia kanisa lako, ili kwamba tuhusike katika kazi hii fanywa na malaika zako kuongoza na kulinda kanisa lako. Tumebarikiwa katika kanisa letu district ya Kericho Central na watenda kazi hawa wazee wa makanisa haya wako tayari kushirikiana na wazee wengine katika huduma hii ya kutunza kanisa lako. Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, vile ambavyo uliweza kutuagiza, tunawawekea mikono ili kwamba waweze kufanya kazi hii ya kuwa wazee wa makanisa katika makanisa yao. Wajaze na Roho wako Mtakatifu katika utendaji wa kazi yako siku zote, walinde na Roho wako Mtakatifu na yule mwovu shetani. Bariki pamoja na familia zao, ili wanaposhirikiana pamoja wakitoa huduma hii, nao pia waweze kuwa tayari kukulaki Yesu Kristo utakaporudi mara ya pili. Epuna wale wote ambao watapata nafasi ya kuwaelekeza na kuwaongoza wanapokuwa wazee wa kanisa, wote waweze kupatikana katika ufalme wako Kristo utakaporejea mara ya pili. Tenda mapenzi yako kuanzia sasa na siku zote, tukiomba katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen.
Nani elder na unajua vitu kama hiyo inafunga kanisa.
Basi sasa mkimaliza kazi hii, mmekuwa ordained, mnakuwa elders.
Mnapokea watoto mkiombea, na tuko tayari sasa kuweza kuwawekea mikono deacons pamoja. Kwa hivyo karibuni kwa huduma hii, na mtaanza kuanzia saa hii. Hata kama ni kutoa meza ya Bwana, kama kungekuwa na meza mngetoa sasa, lakini tunaanzia huduma ya kuordain deacons. Msisahau wakina mama pia, wacha niwapokee. Asante sana. Mungu awabariki. Barikiwe sana. Changamuka katika kazi hii ya Bwana. Asante sana. Mbarikiwe sana. Na mchangamuke kwa kazi ya Bwana. Basi, so deacons kwa haraka. Haya, elders to spread sasa. Wakina mama sasa, wake wa elders sasa waruhusu kidogo. Wacha tuweze kuwa na na nimefurahi kwa sababu we have a youth elder. A youth elder. Huyu elder ambaye ni youth hajaoa. Sasa mkiwa kanisa la Central District ya Central, mwaka hii isiishe kabla hajaoa. Mnasikia hiyo maneno? Hiyo mikono ambayo tumewekea yeye leo, tunataka mwaka hii haitaisha apate mke. Siko hivyo? Tuje tufanye harusi ya ajabu. Asante, karibuni sasa kwa huduma. Karibuni sasa. Sasa tutawafungua. Deacons, msonge mbele. Deacons, songeni mbele sasa. Sijui kama mtatoshea, watatoshea. Haya, we will try to squeeze. Unaona between here and here. Squeeze haya kabisa, karibu. Toke nje ya hii nini. Usisongeshe pastor, nilikuwa nataka wa squeeze ndani. Haya. Kuja kaa tu karibiana. Ni wengi kiasi. Wake zenu wako? Muko? Asante sana. Wapi wake wa the wives to the elders, wale ambao walikuwa hapa? Muko? Wameenda? Mbona mlienda kabla hamjamaliza huduma? Sasa nataka mrudi nyuma sasa hivi, au wazee waingie sasa kwa hiyo mstari. Haya. Piga magoti. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa mibaraka hii ya ajabu, pia kupitia kwa huduma hii ya deacons kanisani, nao fanya kazi kwa uaminifu na kwa kujitoa, ili kwamba washughulikie mipango za huduma kanisani na shughuli zote za ibada, na hata kushughulikia mioyo ya watu wako ambao Yesu Kristo umeweza kuwanunua kwa dhamana ya damu yako. Wanapokuwa tayari kushirikiana na deacons wengine, kama vile umetuagiza tuwawekee mikono kabla hawajafanya huduma hii, tunaomba kwa uwezo wako wa Roho wako Mtakatifu, tunapowaweka mikono wakihudumu waweze kuwa ni deacons kanisani. Wajaze na Roho wako Mtakatifu kwa utendaji wa kazi yako, ili waweze kufanya kwa bidii na kwa kujitoa. Wakumbuke pamoja na familia zao, wapatie ujasiri wa imani, ili mara nyingi waweze kuwa wanakubalika machoni pako. Wazingire na malaika zako, ili kwamba yule mwovu shetani asipate nafasi ya kuwajaribu, bali waendelee kutenda mapenzi yako, wakielekeza wengi katika ufalme wako.
Ili huduma zote zinapofanyika kanisani jina lako liweze kutukuzwa. Wapatie hekima ya Roho Mtakatifu hata katika ujasiri ya kufundisha na kuwa mfano mzuri kwa kanisa lako, ili wengi waweze kuwa tayari kutukuza jina lako. Na zaidi ya yote, Kristo utakaporejea mara ya pili, kila mmoja aweze kupatikana katika ufalme wako, kwa sababu tumeomba katika Kristo ambaye ni Bwana wetu. Amen.
Amen. Barikiwe. So tusalimie hao tunapotamatisha kipindi hiki. So pulpit team muende jiandae.
GK Men.
Basi TK Main wanapokuja na hawa wanapomaliza kuwapokea kwa mkono, ni kwamba nashukuru kwa sababu mlimaliza election ya district. Second week ya mwezi wa pili tutakuwa na election ya station, kwa sababu kuna district zingine ambazo hawajafanya election. So hiyo wiki ya pili, Sunday ya pili ya mwezi wa pili, tutakuwa na station election. Kwa hivyo muweze kuwa tayari ili tuweze kufanya uchaguzi hiyo. Sijui kama tutapanga pahali ambapo tutakutanika. Huenda kwa tutaweza sema tukutanike hapa kwenu, hapa Central. Mtatukaribisha? Wacha nione kama mtatukaribisha. Mtatukaribisha tuje tufanye election hapa? Ah, basi kuwa tayari sasa. Na lunch mtatuandalia. Mtakosa kutupatia lunch? Alice. Asante sana. Mbarikiwe. Nitakapoenda nichukue nini?
Salamu.
Baki salama.
Hello. Visitors book. Deacon ulete visitors book, pastor aweke aweze kuandika. So visitors book ya Kericho Central. Wapi Samuel? Samuel lete.
Wazee tumalize haraka. Samahani wazee tumalize haraka. Tutazungumza baada ya hii.
Habari njema imekwisha tangazwa ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, atupeleke kule Yerusalemu, atupumzishe na shida za dunia. Habari njema imekwisha tangazwa ya kwamba Yesu yu karibu kurudi, atupeleke kule Yerusalemu, atupumzishe na shida za dunia. Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko tayari? Ajapo kila jicho litamuona. Je, wewe uko tayari? Je, wewe uko Chake yule mfalme aliyewaita wajakazi wake, akawapa kila mmoja talanta, akaondoka kaenda safarini. Kumbuka kisa chake yule mfalme aliyewaita wajakazi wake, akawapa kila mmoja talanta, akaondoka kaenda safarini. Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Kupewa ni kulingana na uwezo. Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Je, wewe yako ni ngapi? Kupewa ni kulingana na uwezo. Ametubariki nayo mali nyingi, akatupa talanta kila mmoja, tutumikie hapa ulimwenguni, ili ajapo Bwana na atutuze. Ametubariki nayo mali nyingi, akatupa talanta kila mmoja, tutumikie hapa ulimwenguni, ili ajapo Bwana na atutuze. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu tutatoa hesabu. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu tutatoa hesabu. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu tutatoa hesabu. Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Je, wewe ulizopewa? Ajapo Yesu tutatoa hesabu.
Pole pole kidogo tu, ni kwamba kuna deaconesses na kiongozi wa kanisa wa kike. Tulisahau kuwaombea na nimearifiwa ya kwamba naomba wakuja hapa mbele. Deaconesses tutawaombea, hawatawekea mikono. Na church leaders, please kuja mbele tu tuwaombee. Kuja hapa mbele kwa haraka sana. Deaconesses na church leaders. Asante sana, asante sana. Just come in front. Asante sana. Mungu awabariki. Mtembee tu kwa haraka, mtembee kwa haraka tu. Yes. Yes, asante sana, asante sana, asante sana. Haya, deaconesses mmefika. Wengine bado wanakuja. Mtembee tu kwa haraka, haraka sana. Yes. Yeah, hata two lines unaweza fanya. Sasa what you will do, Na face upande ambapo tuko sasa. Sasa hapo mbele kuna kwaya. Sasa muangalie hapa mbele. Asante. Na msikae huko mbali, kuja hata nyuma ya hao wengine. Two lines. Asante sana. Asante. Asante simama. Pastor kuja upande huu mbele. Alafu wahudumu ambao wako hapa mbele simameni sasa. Iwa hapo. Haya, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru pia kwa mibaraka hii ambayo uliweza kutupa pia, ili kwamba kanisa lako liweze kuendelea mbele tunapokuwa na deaconesses na viongozi wa kanisa pia wakina mama. Tunawalete mbele zako ili wabariki na wajaze na Roho wako Mtakatifu kwa utendaji wa kazi yako mwaka huu wa 2025. Tembea pamoja nao, wajaze na hekima yako ili watende mapenzi yako kila wakati, waweze kuwa na ujuzi na siri ya kuweza kutunza kanisa lako na kuliongoza kanisa lako. Wanapohusika katika huduma zote, jina lako litukuzwe wakishirikiana na kanisa hili. Mapenzi yako itendeke zote tunapotarajia marejeo yake Kristo mara ya pili. Mapenzi yako itendeke, tukiomba katika Kristo ambaye ni Bwana wetu. Amen. Asante. Free now to go.
Sifu Mungu